Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Sasa karibu sana kwenye kipindi cha Tamrini, na leo hii mtazamaji tunaangazia swala la bima humu nchini. Je, sekta ya bima humu nchini ikoje? Idadi ya watu ambao wamewekeza katika bima ni wangapi? Na pengine Kenya, Wakenya wamezidi kukumbatia swala la bima ama hali ikoje? Na hivyo basi tutakuwa tunaelewa hayo yote, na leo hii kwenye studio nazungumza naye Davis Ongiro ambaye ni meneja wa mauzo kutoka Octagon Africa Brokers. Atakuwa anatueleza pia wale mabroka ambao wanawasaidia watu wanapochukua zile bima, majukumu yao ni yepi. Hivyo basi mtazamaji, mie naitwa Nancy Okware, naye anayekupeperushia matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Na basi moja kwa moja tukianza, Davis, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana, nashukuru.
Naam, karibu. Watazamaji pengine wanafahamu tu kuhusiana na bima, lakini kuna wale mabroka ambao wanajihusisha katika hii sekta. Hebu tuzungumze kuhusiana na majukumu yenyu kama mabroka ni yepi?
Nashukuru sana Nancy. Kuna Kenya iko na ile sheria inaitwa Insurance Act. Insurance Act ndio hiyo inatengeneza kukakuwa na authority inaitwa Insurance Regulatory Authority. So Insurance Regulatory Authority ndio inakuja ina license watu wanaitwa insurance companies, kampuni za bima, na pia ina brokers or intermediaries. Kuna pia wale wanaitwa insurance agents. So brokers, mwanzo kuna insurance companies, then kuna insurance brokers na kuna wale insurance agents. Bali niongelelee kuhusu insurance companies mwanzo. Hawa ndio kwa Kizungu tunasema they underwrite the risk. Kwa Kiswahili sijui underwrite the risk tutaiweka namna gani?
Tutaisema hivyo tu kwa sasa.
Tutaisema tu hivyo kwa sasa.
Naam.
Alafu broker sasa, broker kazi yao kuu ni ku advise client na ku speak on behalf of the client kwa insurance company. Kwa mfano watapata ukitaka insurance product sahi, badala uende direct to the insurance company, ukikuja kwa broker, broker ataenda aangalie kampuni A, kampuni B, kampuni C, akwambie hawa, hii ni medical insurance unataka, kampuni A wako na hii, kampuni B wako na hii, anakudisclosia hizo details zote. Mwisho pia ana hata kunegotiatea some of the benefits, ndo maana upate the value for money. Tanikubalia nitoe Kiswahili na Kizungu kidogo.
Naam.
Upate value for money. So hapo ndo brokers wana get in, wanatusaidia clients, ndiposa pia ukiwa na claim inakuwa rahisi kupitia kwa broker, ndo maana aweze kufanya ule msukumo kwa insurance company, ndo ikuwe rahisi na hata haraka kulipwa claim kuliko vile wewe ungeenda direct kwa insurance company, yeah.
Naam. Kwa kweli manufaa ni mengi, lakini swali ambalo Mkenya huwa anapata ama mtu yeyote tu anaposikia kuhusu broker anafikiria kwamba kuna maongezo katika malipo ambayo yatakuwepo. Maanake yule broker lazima apate yake, kisha yale malipo unatoa kwa bima. Hebu tuzungumze tu kuhusiana na hilo.
Sasa kwa insurance vile hufanyika, broker haumlipi pesa yote, haustahili kumlipa pesa yote. Kazi yake ni kumpea instructions ya kwamba enda uninegotiate, enda unitafutie hii product. Ile premium yenye utalipa kwa insurance company, insurance company ndo watachukua hiyo pesa walipe huyu broker commission. So kwa hivyo ustahili hata premium ukilipa, hata ustahili ulipe kwa the broker, unastahili ulipe direct to the insurance company. Ndo insurance company wao watadeal wao wenyewe na huyo broker. So ikuwe wazi ya kwamba hakuna broker astahili kukucharge pesa yoyote. Pia ile premium yenye utalipa ukienda direct bado ndio hiyo premium utalipa ukipitia kwa broker. So kwa hiyo huwezi enda useme juu nilikuja bila broker munireducie. Hakuna, utalipa ile premium ile ile. So ndio maana kuna uzuri ama benefit mingi ukipitia kwa broker ndiye aweze kukupatia na wholesome risk advice kulingana na ile policy yenye unahitaji kwa biashara yako ama kwa maisha yako.
Naam, sasa ikiwa tumepata huo msingi, tuzungumze kuhusiana na bima yenyewe. Yule mtu amekuja kwako, mteja anataka kupata bima fulani. La pengine tuanze tu kwa kufahamu aina ya bima ambazo zinapatikana ndiposa tuendelee kutoka hapo.
Kwa ujumla Kenya iko na imegawana aina ya bima mara tatu. Kuna ile inaitwa life insurance. Unaweza chukulia insurance ya maisha yako.
Aha.
Ikiwa ukifa ama ikiwa ukikuwa mgonjwa, insurance company inafanya kulipa malipo fulani kulingana vile hiyo idadi mlivyoelewana mwanzo. So unaweza pata mimi maisha yangu ikiwa maisha yangu nimeiwekea 2 million. Yeah?
Nikifa, ikiwa nikifa nitalipwa sum assured ya milioni 2. Kwa hiyo insurance company watafanya calculation ya premium, wakwambie hii ndio amount ya premium utafanya lini kulipa. Lakini si ati pia insurance wako na ile mbinu pia ati si ati uende ufanye hivyo alafu uende ujinyonge ndio maana ilipwe kwa watu wengine ama vile. Kuna vile hayo mambo yote yanashughulikiwa. Pili, kuna ile inaitwa general insurance. General insurance ni kama vile wataka kuinsure hii studio yote. Uchukue kila kitu kiko hapa ndani na kamera zote uziweke kwa insurance. So ikiwa kutakuwa na moto kwa mfano uchome hizi machine zote, ama kukuwe na wezi, ama kukuwe na building ianguke iharibu hizi machines, insurance company watakuja wafanye compensation. Watakuja wa assess, waitishe information kidogo pale, alafu hiyo iwawezeshe kucalculate the amount of compensation watapeana. But mwanzo kutakuanga na ile sum assured ya kuchukua. And then ya tatu ile yenye ni labda ni common kidogo inaitwa medical insurance. Medical insurance ni ya kwamba unaweza enda kwa insurance company waambie mi nataka muniweke kwa medical cover, ndiposa nikikuwa mgonjwa mimi naenda natibiwa, silipi cash kwa hospitali naenda, nyinyi ndio mnafanya kunilipia hiyo. Sasa insurance company wanakuuliza basi unataka cover ya limit ya 1 million, ya 2 million, ya 3 million inpatient ama outpatient maybe 150,000 ama 200 ama 250,000. Pia kunaweza kuwa na ile ya dental and optical. Ukishawapatia zile details vile wewe unataka, watakuja tukugeneratie quote, useme premium yenye unastahili kulipa ni. Ukishalipa, insurance company mtaelewana nao after muda fulani, ndiposa unaweza kufanya kutumia hiyo cover. Hii ndio pia ile style yenye NHIF wanafanya kazi. Unalipa 500 shillings kama wewe uko private sector, ama kama uko kwa payslip labda unalipa 1700 shillings per month. Ndiposa ukienda hospitali sasa hapana kulipa cash. Na nasi mimi hupenda sana kuhimiza kila mtu, especially ile ya medical insurance. Kila mtu anastahili awe na medical insurance, kwa maana hii ya kwamba ikiwa umeshikwa na ugonjwa, hasa ya magonjwa inaitwa chronic illnesses, mara mingi unapata watu inabidi auze either gari, auze shamba ama auze mali yake ndiposa aende hospitali.
Anakuwa fukara baadaye.
Unakuwa fukara baadaye. Lakini ungelipa tu shilingi labda 100,000 ama 150,000 upate medical cover labda ya 2 million, labda ya 3 million limit. Hata badala kama ni cancer ulipata, badala utibiwe hapa, hata unaweza enda nchi zingine utibiwe na urudi ukiwa salama. So kila hii insurance ni muhimu kwetu, na insurance haikui si ati ni ya watu wale wako na pesa mingi sana. Inaweza kuwa hata kila mtu anaweza chukua insurance kwa njia moja au nyingine.
Naam.
Labda ni ya medical, na unaweza chukulia pia wazazi pia, useme mi nataka nimchukulie mzazi wangu medical, ndiposa sisi tukikuwa na yeye akikuwa mgonjwa tusimtumie cash, tunaambia wewe enda na kadi, hiyo kadi yako inakuwa kama ATM. But ni ATM sasa ile una submit kwa hospitali. Haya, ukishatreatiwa unapeana, alafu insurance company wanafanya kulipa na hospitali.
Naam. Na ni maswali yepi muhimu wewe kama ambaye unafanya na hii mambo ya brokers ambayo mtu ana mteja anapotafuta kuwekeza katika bima fulani ama kuchukua bima fulani anastahili kuuliza? Maanake inaweza fika wakati ulikuwa umechukua bima ya afya, kisha unafika hospitalini unataka kufanyiwa matibabu fulani, unaambiwa haya hayako hapa.
Okay.
Ama gari lako lilipata ajali na ulikuwa umechukua bima, kisha unaambiwa lilibebwa na mafuriko ilhali tulikuwa tumeweka upande wa moto. Maswali muhimu ambayo mtu anastahili kuuliza.
Ni mengi, lakini mwanzo nitayagusia machache tu. Ya kwanza kwa mfano ni ile specifications ya cover. Mara mingi ukienda ukikatazwa ya kwamba insurance hawalipi hii ama ile, inakuanga ni ya kwamba ni kutoelewana tu. Manake most of the time ukiletewa ile document inaitwa policy document after umeshalipa malipo yale yanayotakikana kwenda kwa insurance company ambayo kwa kizungu ni premium, wanakuletea kitu inaitwa policy document na ina specify. Kwa mfano tuseme medical insurance, ukienda uchukue Nancy sahii uende kwa insurance company nikuletee medical cover, kitu kwa mfano inaitwa maternity, inakuanga na ile kitu inaitwa waiting period.
Naam.
Waiting period yamaanisha ya kwamba huwezi tumia hii cover kwa muda, huwezi access maternity ama ugonjwa fulani huwezi tibiwa kutumia hii kadi until hizi siku ziishe. Kwa mfano maternity inakuanga 12 months.
So ukichukua insurance maternity huwezi pata, huwezi enda ati wewe uchukue insurance halafu next month uende kuzaa kwa hospitali. Lazima ikuwe imemaliza, unless ikuwe ni ile imenegotiatiwa na kampuni, wamenegotiate ya kwamba hii haina waiting period. Tukienda pia kuna zile vitu zinaitwa exclusions kwa insurance. So unapata policy document iko na zile what they cover you na kuna zile exclusions zimesemekana ya kwamba hizi zimeexcludiwa. Kwa mfano magonjwa ya mfano hiyo chronic, tuseme cancer ama stroke and all that, zinakwanga ziko na limit, labda after 6 months ukishachukua cover you can only be treated after 6 months and all that, ama zimeexcludiwa kabisa, umeambiwa hii ugonjwa haifanyi nini, haifanyi kutibiwa hapa. Kwa mfano pia unapata ukichukua cover ya retirees wanaweza kuwa wametoa vitu kama birth complications because wana expect ya kwamba huo muda wa retirement hakuna kujifungua, unajifungua na hizo complications haziko. So ndo ukienda hospitali just in case ulichukua cover ya uzeeni badala ya cover ya watu wa changa, inakuwa changamoto kidogo.
Naam, tutakuwa tunazidi tu kuangazia hayo yote kwa ujumla na pia tuzungumze kuhusiana na ulaghai ambao pia unasemekana umekithiri katika hii sekta. Lakini tukiendelea na mazungumzo yetu hapa kwenye studio leo hii niko naye Davis Ongiro ambaye ni meneja wa mauzo kutoka Octagon Africa Brokers. Tunaangazia tu sekta ya bima humu nchini, changamoto ambazo inakumbana nazo, umuhimu wa bima ni upi? Na Davis, tuanzie hapo. Mtazamaji anajiuliza kwa nini nichukue bima, umuhimu wake ni upi?
Kuna ile kwa kizungu tunasema ya kwamba protecting your wealth. Kutunza mali yako. Kwa hivyo unaweza mali yako unaweza tunza kwa kuajiri security man asimame kwa gate. Lakini security man hawezi stop moto, for example ukichoma nyumba yako, ama hawezi stop ugonjwa pia kukuja kukabili familia yako. So kwa hiyo huo umuhimu ni ya kwa ku make sure ya kwamba umeprotect wealth yako. Tumepata ya kwamba ikiwa hauna insurance na tuseme umeweka investment mahali na ikipata ikiungua, ya kwamba unaanza kutoka zero, na hata watu hata wakuchangia hawezi kukuchangia ile ya kutosha ambayo itakuwezesha kurudi mahali pale ulikuwa. Kwa hivyo insurance inakusaidia in protection, alafu pia inakusaidia kwa kile kwa kimombo ile tunasema risk management. Ndiposa ikiwa utakuwa na ile challenge yote huwezi kuwa na, unaweza pata insurance wanakurudisha to that level. So kwa mfano tuseme ukiwa umechukua domestic insurance kwako kwa mfano, huwa ina cover mpaka simu yako, ina cover mpaka TV yako. So wezi wakikuja, we hata hapana pigana na wao, watachukua. Wewe utaenda kwa polisi upeane, uchukue police abstract ulete kwetu kwa insurance, alafu sisi tuna process hiyo claim kulingana na ile, kama ni simu ulideclare ya 40,000, tutafanya calculation ureplaciwe hiyo simu ama ureplaciwe TV ama ureplaciwe nyumba ama ureplaciwe vitu zenye za nyumba zenye zimefanya nini kuibwa. Kwa hivyo huwezi maliza umuhimu wa insurance, but ya muhimu kabisa ni risk management na protection ambayo ni muhimu sana kwa hii maisha.
Naam. Na kampuni ambazo zimesajiliwa zinatumia mbinu zipi kukabiliana na visa vya ulaghai ambavyo vinazidi kuongezeka? Kumekuwa na malalamiko si haba ya kwamba ulaghai wenyewe unatekelezwa hata na kampuni zenyewe na hata wateja.
Kuna ile ukisoma sheria ya insurance pia bado kuna yale vipengele ambavyo vinasema principles of insurance. Mojawapo ni ile inaitwa utmost good faith. Ingine ni ziko mingi, ziko karibu tano. But wacha niongelea utmost good faith. Utmost good faith inamaanisha ya kwamba kila wakati ile information yenye wewe una provide kama Nancy ama kama Davis kwenda kwa insurance company, hiyo information ni truthful to the best of your knowledge na hakuna uongo ambao umeweka huko. Labda ni wakati wa kujaza form ile wakati unapotaka insurance ama ni wakati wa kukuja kufanya claim. Manake ukifanya usipokuwa insurance company wakikufanya uchunguzi na wako na hizo fraud department, forensics department to do those type of investigation, kuangalia kama every claim is legit. And hiyo information yenye umepeana mwanzo inafanana na ile information hata wakati ukifanya kukuja na claim, wakifanya wakichunguza wapate ya kwamba kuna Upungufu wa imani katika hiyo information umeprovide, basi wanao mwanzo wanaweza kataa kukuchukua, kukuweka on cover, ama pili wanaweza kataa kuchukua claim yako. Na mtu wakikataa kuchukua claim yako, labda hata ulikuwa hospitali unastahili kutreatiwa na uko na bili kubwa, inakuwa ni shida, inakuwa ni tashwishi. So mwanzo iwe ni ile ya kwamba mwanzo kabisa iwe ni utmost good faith kwetu sisi. Alafu pia huwa nahimiza kila mtu asome vipengee vya zile katika policy document, usome document, labda usome hiyo document mwenyewe ama utumie broker wako mwambie nieleze kabisa nini ile iko hapa, nini ile nikifanya itachukuliwa kwamba ni fraud, nini ile nitafanya itachukuliwa kwa ni kitu cha kawaida. But ya important kabisa ni ya kwamba tujue ya kwamba insurance sasa wako na hata hizo fraud department, hata Insurance Regulatory Authority wako na department yenye inashughulikia visa kama hivyo, mpaka iko na polisi wale wanaoshughulikia uchunguzi wa vitu kama hizo. So ni fraud is a bad thing and it's morally wrong, especially when you are accessing insurance. So kwa hiyo kutuhimiza sisi wote tuwe waaminifu, but ikiwa unataka ule usaidizi wote, uliza consultant wako ama broker wako akueleze vile utafanya jambo hili ama jambo lile.
Naam, sekunde tu chache, pengine tueleze jinsi ya kupeleka malalamishi ikiwa una malalamishi yoyote kuhusiana na insurance kwa kifupi.
Kwa kifupi tu, so mwanzo kuna mtu wa kwanza kumwongelesha ni yule relationship manager wako ambaye yuko katika insurance company, ama uongeleshe yule relationship manager wako wa broker mwenye ulimtumia akueleze. Uangalie pia yale anayokuambia, uangalie pia na policy document, manake policy document lazima ulisign mahali. Ikiwa kuna utata wowote, hata usiende kotini bado, enda kwa Insurance Regulatory Authority wakueleze ya kwamba wanajaribingi kutatua mashida kama hizo. They have a department yenye inashughulikia hizo complaints zote. IRA wakimaliza, wasipokuridhisha na vile wameamua hicho kesi, basi sasa kuna mkondo mwingine wa sheria, labda uende kotini ama tribunal ndiposa hicho kesi kiamuliwe. Lakini ya muhimu kabisa ni kufuatilia, kusoma, kuelewana na relationship manager. But mwisho kabisa huwa anahimiza kila mtu tumia insurance broker. Kwa wakati mwingi unapata wale agents wale wako na haraka ya kuuza, but insurance broker huwa anakupeleka na kueleza moja kwa moja what to do, the process, the steps, the exclusions. So by the time unachukua hiyo cover uko very well informed.
Naam, shukran sana. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Bwana Davis Ongiro ambaye ni meneja wa mauzo kutoka Octagon Africa Brokers. Tumezungumza tu kuhusiana na sekta ya bima humu nchini na umuhimu wa kuchukua bima na pia zile hatua unazostahili kufuata ikiwa utakuwa na tatizo lolote. Na hivyo basi kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Nancy Okware, mtangazaji kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri.